Ndani ya chama, hususan katika nafasi ya mwenyekiti?
Zilipoanza habari za aongezwe miaka mingine au iwe 7-7 au mpaka milele Mheshimiwa Magufuli, mimi ni miongoni mwa watu ambao tulijitokeza hadharani kusema hapana. Sisi kama vijana ni lazima tupiganie demokrasia, haki na uhuru wa taifa letu. Mimi ninaamini ukomo wa madaraka kwa uongozi wote ule au kwenye taasisi yote ule ile ni muhimu sana. Kwa mimi naamini hivi, Chadema inahitaji kuwa na ukomo wa madaraka kwenye taasisi yetu ili tupate viongozi wengine wa kuiongoza taasisi yetu.
Na huu ukomo unauona kwa wakati huu ambapo una msapoti Tundu Lissu, ama uliona umuhimu wake hata kabla ya Tundu Lissu?
Ndio.
Uliona umuhimu wake.
Ndio.
Jitihada gani ulizofanya katika kutekeleza hilo?
Nimetumia jitihada nyingi of course, lakini ninaweza nikasema tu ya mwishoni kabisa. Ulipoanza utaratibu wa mwenyekiti tumchukulie fomu iwe hivi au vile, mimi nimesema ni mbunge wa Bunge la Wananchi. Nilizungumza pale ambapo kuna viongozi wa kamati kuu, mwenyekiti yuko pale, nikasema mwenyekiti, wanaokuambia ugombee tena wanakudanganya. Mimi huwa sipendi kuzunguka zunguka kitu ambacho ni cha kweli, na hiyo ndio huruka yangu. Mwenyekiti, wanakudanganya. Kwa kazi kubwa ulioifanya kwenye chama chetu, unastahili kuachia wadogo zako wakusaidie. Bahati nzuri katiba yetu inakuruhusu wewe kuwa mshauri, ni mjumbe wa kamati kuu wa kudumu kwa mujibu wa katiba ya chama chetu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa kazi kubwa ambayo umeifanya na umejenga watu wengi sana kwenye taasisi yetu kuwa viongozi wazuri, nadhani waachie, wasaidie, waongoze, uwashauri. Nilizungumza hivyo hadharani. Kwa hiyo mimi ninaamini katika ukomo wa madaraka, na hapa au kelele za leo kwenye chama chetu zimetokana hii changamoto. Ni lazima tutengeneze utaratibu wa kuwa na ukomo wa uongozi kwenye chama chetu.
Kabla ya vuguvugu hili la Tundu Lissu, watu wa Chadema kwa mara kadhaa wakati Mbowe alipokuwa, watu wakisema ya kwamba amekaa madarakani kwa muda mrefu, wakasema kwamba CCM ameshabadilisha, na nadhani wewe ni mtumiaji wa Twitter ulikuwa ukiona wakiweka Nyerere, Mwinyi, Mkapa, Kikwete, Magufuli, Samia, lakini kwa chini ikawa ni picha Mbowe, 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 Mbowe. Bila shaka uliona hilo. Watu wa Chadema walipokuwa wakiulizwa mara kadhaa walikuwa wakijibu ya kuwa Mheshimiwa Mbowe akai pale mwenyewe, wala hajiweki mwenyewe, bali anachaguliwa. Je, kwa sasa ndio mnaona kwamba apaswi tena kuchaguliwa kwa sababu sasa Tundu Lissu anataka nafasi hii?
Kila majira na wakati wake.
Kwa wakati ule au kwa majira yake?
Nataka nikujibu vizuri hapo. Jiulize hivi, Cecily Mwambe amekuwa mbunge kupitia Chadema 2015 baada ya kukatwa CCM. Lakini 2019, miaka minne tu, akaona anafaa kuwa mwenyekiti wa Chadema. Wakati huo tunapitia kwenye changamoto ngumu sana ya utawala wa Rais Magufuli. Katika mazingira hayo unaona kabisa kwamba mwenyekiti bado tunamuona anastahili kuendelea kuwa mwenyekiti kwa uhai na mustakabali wa taifa letu au chama chetu. Kwa hiyo mimi nadhani wakati huo kuna watu wengi waliojitokeza ambao wapiga kura walikuwa na mashaka juu yao. Ni wapiga kura, tunazungumzia habari ya wapiga kura. Wapiga kura ni wajumbe wa mkutano mkuu. Walikuwa na mashaka juu yao, na ndio maana hawakuona kwamba wanafaa wanatosha kukiongoza chama chetu. Lakini kwa sasa tuna wagombea ambao wapiga kura au wajumbe wa mkutano mkuu wanaona kabisa hawana mashaka juu ya namna walivyo waadilifu kwenye chama chetu na misimamo yao namna kusonga mbele, kwa sababu
Umesema ya kwamba Mwambe hakuchaguliwa kwa wakati huo kwa sababu mliona ya kwamba kulingana na uwepo wa Magufuli na alivyokuwa akiendesha nchi kama ambavyo umesema, mliona kwamba mtu pekee aliyekuwa anafaa alikuwa ni Mheshimiwa Mbowe, si ndio? Makamu mwenyekiti kwa sasa Tundu Lissu mara kadhaa tumemsikia akisema ya kwamba hakuna utofauti kati ya Rais Samia na Rais Magufuli, na akasema utofauti pekee ni jinsia, ya kwamba Mheshimiwa Rais ni mwanamke na hayati John Magufuli alikuwa ni Mwanamme. Sasa huoni kwa muktadha huo, huoni kwamba kwa wakati huu kama ulivyokuwa wakati wa Mwambe, pia Mbowe anahitajika kwa wakati huu, kwa sababu mgombea Tundu Lissu amesema hakuna utofauti kati ya Rais Magufuli na Rais Samia?
Chama chetu kiliingia kwenye majaribu ya kumwamini Mheshimiwa Rais kwamba anatamani kuleta mabadiliko kwenye nchi. Akaja na 4R na kikaingia. Of course kulikuwa na changamoto kubwa, na hiyo changamoto ndio imesababisha matatizo yote haya. Sasa Rais Samia hajaonyesha utofauti wote na Magufuli, kwa sababu jiulize, rais wa nchi anasema kwamba katiba ni kijitabu tu. Maana yake anaweza akakisoma au akaacha kukisoma. Anaweza akakifata au akaacha kukifata. Kwa hiyo mimi naona utofauti wa Rais Samia na Magufuli ni kuungana na kauli ya Mheshimiwa Lissu.
Asante. Asante sana, asante sana. Tunarejea tena kwa wasikilizaji. Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga pamoja nasi, haya ni mahojiano ya moja kwa moja kutoka hapa Millennium Tower jijini Dar es Salaam, tukiwa katika mdahalo wa wagombea nafasi ya mwenyekiti wa BAVICHA, Baraza la Vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa. Unao fursa kuweza kuchangia matangazo, ujumbe, swali, maoni, nasi tukalifanyia kazi. Tunarejea kwenu na tunatoa nafasi ya watu watatu kwa mara nyingine tena. Okay, asante sana, karibu sana. Sekunde 30 tafadhali.
Asante Chifu Wademba. Kwa majina naitwa Ayubu Isa, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana wilaya Tarime, kanda maalum. Swali langu la kwanza kwa mgombea Masudi. Umesema umekuwa ni sehemu ya Chaso wakati ukiwa chuo kikuu. Swali langu, Chaso imekuwa ikipuuzwa na kutokufanya vizuri katika maeneo ya vyuo vikuu, na baadhi ya watu ambao umekuwa nao chuo wamesema wewe ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unaipuuza Chaso kwa sababu walikuwa wakitoa michango, wewe unakuwa sehemu ya kukwamisha. Swali langu, je, unapokwenda kuwa mwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa, utasaidiaje vijana walioko vyuo vikuu kuweza kuwa sehemu ya mabadiliko ya nchi hii? Swali la pili,
Asante, ungeuliza mmoja tafadhali, ndugu yangu wa kanda maalum.
ni wagombea tofauti, sio swali kwa mtu mmoja.
Okay.
Swali la pili ni kwa ndugu yangu Shija. Umesema vijana wana changamoto hasa ya uchumi, na umesema vizuri kwamba chama chetu kina mashamba, kina matrekta, ikiwa ni sehemu ya kuweza kukuza uchumi wa vijana. Swali langu, Baraza la Vijana linalomaliza muda wake, ninatambua kwa sababu mwenyekiti wetu ni mjumbe wa kamati kuu, alilitambua hilo, na nadhani hawezi wakawa ni sehemu ambayo hawakuweza kuona vipaumbele.
Asante sana.
Swali, unahisi nini utafanya ili kuweza kufanikisha hili? Swali la mwisho kwa Deogratias Michael.
Ndugu yangu, dakika imeisha, tafadhali tupate mtu mwingine tafadhali. Ndugu yangu wa kanda wa maalum, tafadhali.
Kidogo tu kwa dakika sekunde.
Hapana, tafadhali sana, tafadhali, wewe ni ndugu yangu.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Michael Wile Materu, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana wilaya ya Moshi yenye majimbo mawili. Pia ni mtiania wa weka hazina wa Baraza la Vijana. Kwa hiyo leo nitakuja kuwasaidia. Na swali moja kwa wagombea wote kwa pamoja. Ni mikakati gani ambayo mnayo nyinyi kama wagombea wa uwenyekiti wa kujenga baraza la vijana liwe mhimili mmojawapo mkuu wa chama chetu? Kwa sababu vijana ndio tuna kesho nyingi kuliko wazee wetu. Natamani kuona baraza ambalo kila mmoja amekuwa na rifaa kwa John Heche. Kwa hiyo hebu mpe mikakati yenu, mnatakaje, mtawezaje kulifanya baraza letu likawa muhimili kama alivyofanya Halima James Mdee kwa Bawacha na likawa baraza lenye nguvu. Asante sana.
Asante sana ndugu yangu, asante sana. Kama kuna jinsia ya kike basi okay, basi chagua mtu yoyote kati ya hao.
Asante Chifu Odemba. Kwa jina naitwa Baraka Abraham Mwakiaba, ni mtunza hazina wa Baraza la Vijana kutoka kanda ya Nyasa. Nina maswali mawili tu. La kwanza litamhusu Bwana Deo na Bwana Shija, lakini la pili litamhusu Bwana Mambo. Swali langu la kwanza, tumekuwa na katiba mbovu ndani ya chama chetu cha Chadema ambayo imekuwa haitoi mamlaka kwa wenyeviti wa mabaraza wa kanda kuwa wajumbe halali wa mkutano mkuu taifa. Je, mkishapewa ridhaa ya kuwa wenyeviti mtawasaidiaje wajumbe hao? Lakini kumekuwa na kipengele chocho, kumekuwa na wajumbe wa mabaraza hususani kwenye kanda zetu, mfano watunza hazina kama tulivyo sisi wengine sio wajumbe halali wa mkutano mkuu wa mabaraza pia. Sasa na hiki pia mtuambie mtatusaidiaje mtakapokuwa wenye viti. Lakini swali la pili kwa Bwana Mambo, Mheshimiwa Mwenyekiti Mbowe alizungumza awali kabla tujaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwamba kwa wenyeviti wote ambao watashindwa kuweka wagombea kwenye maeneo yao, lakini kwa wenyeviti wote ambao hawataweza kuleta ushindi kwenye maeneo yao, ni rasmi watakuwa wanajiuzulu kwenye nafasi zao.
Asante.
Sasa tumepigwa uchaguzi huu wa serikali za mitaa karibia nchi nzima. Nani ajiuzulu kati ya yeye au wenyeviti wa majimbo na wale wengine? Nashukuru.
Asante sana, asante sana. Wagombea hapana, watu watatu stari, tafadhali naomba watakuzingatia katika siku zijazo. Asante, karibu sana, karibu sana ndugu yangu, karibu sana wakili.
Naam, asante. Swali la ndugu yangu Michael Materu kwamba tutakuwa na mikakati gani kuifanya BAVICHA iwe muhimili mkuu wa chama chetu. Jambo la kwanza ambalo nimelisema kwenye kipeperushi au kwenye sera zangu, nimesema cha kwanza ni lazima tuwe tuna BAVICHA taasisi. Siku ya kwanza nitakayokuwa mwenyekiti wa BAVICHA taifa, nitawaambia viongozi wenzangu, kazi hii sio ya mwenyekiti wa BAVICHA taifa. Kila mwenyekiti wa BAVICHA mkoa na wilaya atuambie kwenye wilaya yake, kata zote, viongozi wa BAVICHA ni wakina nani, namba zao za simu ziko wapi, na ni kweli ni watu wapo au ziko namba za simu, kwa sababu hatuwezi kufanya jambo lolote kama hatutashuka chini kwenye misingi, na watu hao ni lazima wawepo. Jambo la pili kwenye hilo, maamuzi yoyote ya kidemokrasia, Mwalimu Nyerere amesema kwenye kitabu chake cha Uongozi Wetu na Hatima ya Tanzania kwamba yanapaswa kuwa ni zao la mjadala. Chama hiki hatutafika kokote na baraza hili halitafika kokote kama hatutakuwa watu ambao tunasikilizana na tunajadili. Siwezi kuwa mwenyekiti wa BAVICHA niko Ufipa au niko Mikocheni, kila siku nakuja tu na program ya kwenda kutekeleza eneo ambalo sijui watu wa pale wanasema tufanye nini. Kwa ili tuwe na BAVICHA imara ni lazima tuongoze kutokea chini kuja juu, lakini pia tutoke juu kwenda chini baada ya kuwa tunajua watu wa chini wanataka nini. Jambo lingine ni lazima tufanyie marekebisho katiba yetu. Msingi wa uchumi wa baraza letu, kwa sababu BAVICHA ndo nguvu ya mabadiliko, uchumi wake unapaswa msingi huo uweke kuanzia kwenye katiba ya chama.
Asante sana, asante sana.
Swali la mwisho nimeulizwa kuhusu marekebisho ya katiba, ameniuliza kaka yangu hapa. Nashangaa kwenye chama hiki watu wakisikia hoja ya mabadiliko ya katiba, na hii imetokea siku za karibuni, watu wanaogopa, wanaona kama ni jambo la ajabu kusemwa Chadema. Katiba ni mkataba, ni makubaliano ya watu, namna walivyokubaliana kuendesha taasisi yao. Sasa kama sisi watu wa Chadema kwa hatua ya sasa tumeona tubadilishe utaratibu fulani, jambo hilo twende kwenye vikao husika tukashawishiane, na tukikubali tulitekeleze, kwa sababu wenye taasisi yao wameamua utaratibu uwe ni huo. Kwa hiyo nakubaliana na wewe kuhusiana na marekebisho ya katiba, na nimeyasema kwenye sera zangu kwamba miongoni mwa jambo tunapaswa kulifanya ni mabadiliko ya katiba yetu.
Asante sana, asante sana, tafadhali. Karibu sana.
Asante. Nikianza na Mheshimiwa Materu ameulizia kuhusu strategies za BAVICHA kuwa muhimili mkubwa na imara. Kwenye vipaumbele vyangu kipengele cha tatu, nimeazimia kutengeneza BAVICHA succession plan ya miaka 15. Kwa maana ya kwamba kama tunavyojua hatuwezi kuwa na baraza ambalo linaona kesho alafu likaiacha kesho kutwa. Kwa hiyo nikiwa mwenyekiti wa baraza hili lazima tukae chini tukubaliane ya kwamba kama vijana ambao tunakwenda kuongoza baraza hili kuanzia ngazi ya majimbo, mikoa, wilaya na kanda, tunahitaji kuliona baraza hili kwa miaka 15 limefika wapi. Na kama hiyo mikakati haitatunufaisha sisi, basi ikanufaishe kizazi chetu kupitia baraza hili. Kwa hiyo kupitia BAVICHA Succession Plan ya miaka 15 tutakaa chini kwa pamoja vijana wote tuandae mkakati imara wa kujua kwamba tunapaswa kufanya nini kwenye engo ipi. Nikisema niseme mimi hapa nitafanya moja mbili tatu, itakuwa nadanganya, kwa sababu nahitaji kutengeneza maono ambayo yatashirikisha wajumbe wote, yatashirikisha vijana wote kuanzia ngazi ya majimbo mpaka taifa. Lakini pia kuna swali la mtunza hazina wetu hapa Wanyasa, amezungumzia kuhusu Mheshimiwa Mbowe kwamba alisema tulete ushindi, ambaye tuleta ushindi atakuwa amejiondoa. Ni kwamba sisi wote ni viongozi na tumekuwa field, tumeshiriki chaguzi. Hali ambazo zimeendelea huko chini sio hali za kawaida. Haiwezekani watu mmekaa kwenye room kama hii hapa, anakuja polisi, anaingia ndani, anachukua box la kura, anaondoka nalo. Ni kwa sababu tu tumekosa jeshi, labda wanahisi wana room ya kufanya hivyo. Lakini at this point tunahitaji kuwa na vijana ambao wanahisi wanaweza kutoa maisha yao kwa ajili ya nchi hii, kwa sababu mambo ambayo yametokea nchi hii kwenye uchaguzi huu hayajawahi kutokea katika historia, kwa sababu ndio uchaguzi pekee ambao yamefanyika mambo waziwazi tukiyaona. Wakati unamsubiri kiongozi wa juu atoe kauli, lakini wewe uliye kwenye chumba cha kupigia kura umeyaona yaliyotokea. Kwa tunapaswa kuanza kuchukua initiatives sisi kama viongozi wa baraza hili, sisi kama viongozi wa baadaye wa chama hiki, kujua kwamba tuna kila sababu ya kuanza kuchukua initiatives ngazi ya majimbo, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ya kudili na hawa wapuuzi ambao wanahisi ya kwamba Chadema ni ya kufanywa hivi leo, jana na kesho.
Asante. Asante sana. Shija.
Asante. Kuhusu habari ya katiba mbovu ya chama chetu, of course ni kweli chama chetu kinahitaji kuboresha au kuitengeneza katiba yetu kwa namna nyingine.